Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea habari za maeneo mbalimbali ambako kanisa liliweza kupita, namna ambavyo lilipata kuwa mashuhuri na kuenea katika maeneo hayo. Kipindi kinachokuletea masimulizi ya watu mbalimbali waliopata kuwa mashuhuri waliolitumikia kanisa katika nyakati zao. Kipindi kinachokuletea maana ya vitu mbalimbali vinavyotumika ndani ya kanisa vilivyopata kutumika pia nyakati zilizopita. Nini maana yake na kwa sababu gani vinaendelea kutumika ama vilipata kutumika. Leo katika historia ya kanisa tunakuletea historia ya William Percival Johnson, kasisi na muungamaji anayeazimishwa na kanisa tarehe 11 Oktoba ya kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Karibu uungane nami. William Percival Johnson alijitoa kuwa misionari mnamo mwaka 1876 na mwaka huo huo akafika Unguja kutoka Uingereza. Zamani hizo alikuwa mtu ama layman ambaye si padre. Akafanya kazi huko Mbweni, mji waliowekwa huru kutoka utumwani. Mwaka ule ule Septemba 29 aliamriwa kuwa shemasi na Askofu Steele. Mwezi uliofuata alifuatana na Askofu Steele pamoja na mateka waliotaka kurudi kwao Nyasa. Walifika Masasi tarehe 10 Novemba mwaka 1876. Wakakaza nia kukaa hapo kwa sababu waliogopa vita za Wangoni waliotikisha zamani hizo. Askofu Steele alirudi Unguja akamwacha William Johnson kuwa mkubwa wa kambi. Baadaye Johnson aliugua. Mnamo mwaka 1877 akarudi tena Mbweni. Tarehe 21 Septemba mwaka 1878 akaamriwa kuwa kasisi. Akaenda Magila kwa muda mfupi. Na baadaye mwaka 1879 akarudi tena Masasi. Johnson alitamani sana kufika Nyasa, ndiyo Malawi sasa. Na hivyo aliondoka Masasi akaenda mpaka kwa Sultani Mataka huko Mwembe. Alifika huko tarehe 3 Novemba ya mwaka 1880. Akadumu hapo kwa miaka miwili. Mwenzake katika safari hiyo ni Charles Johnson aliyefariki huko huko Nyasa mwaka 1881. Johnson akabaki peke yake katika safari zake mbili za kwenda Uingereza mwaka 1883 na mwaka 1899. Aliomba apewe merikebu za kusafiria ziwani. Merikebu ya kwanza iliitwa Charles Johnson na ile ya pili iliitwa Charles Maples. Kwa ukumbusho wa Maples, askofu wa kwanza wa huko Nyasa. Mwaka 1896 Johnson alifanywa archdeacon. Alijaliwa kuwa na karama ya kujifunza lugha. Akatafsiri Biblia katika Chinyanja na vile vile kitabu cha sala. Katika kazi yake ikasitawi toka Likoma na kaskazini yake pamoja na Mpondasi na kadhalika. Alipata kuokoka mara mbili. Kwanza huko Mwembe na ya pili alikamatwa na kufungwa na Sultani Makanjila. Macho yake yaliingia ubovu hata mwishowe jicho moja lilipofuka kabisa. Kweli anastahili kuitwa mtume wa ziwa. Wakati wa vita kuu ya mwaka 1914 hata mwaka 1918 hakufungwa na Wadachi, bali aliambiwa kuondoka katika sehemu aliyotawala, na Wadachi wakafanya kazi katika sehemu iliyotawaliwa na Wareno Msumbiji. Siku za mwisho za maisha yake alifanya kazi Liuli na baadaye Manda, alikofariki tarehe 11 Oktoba mwaka 1928. Wakati wa ugonjwa aliombewa si na Wakristo tu bali Waislamu na wapagani pia. Mara baada ya kufariki, Wakristo waliomba kwa askofu mkuu wa Canterbury jina la Johnson litiwe katika kalendari. Maiti yake imezikwa katika kanisa kuu la Liuli ambako watu wengi huja ili kulizuru. Hii ndiyo historia fupi ya William Percival Johnson, kasisi na muungamaji, anayeadhimishwa na kanisa tarehe 11 Oktoba ya kila mwaka. Tunaweza kujifunza mambo machache kutoka kwake. Jambo la kwanza ni jinsi alivyoweza kusafiri hata kuingia Unguja katika nchi ya Tanzania sasa, akieneza habari za Injili kutoka huko Uingereza. Lakini alifanya safari nyingi ziwani kuelekea maeneo ya Liuli, kuelekea maeneo ya Manda kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Kristo. Ndiyo, si namna rahisi watu kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine kwa ajili ya kuhubiri Injili. Pengine kwa nyakati hizo angeweza kubaki kwao mahali ambako pamejaa utajiri mwingi na pamejaa mambo mengi yanayoweza kufurahisha mwili. Lakini alichagua kuja maeneo yaliyojaa ukoloni mwingi katika miaka hii ambayo nimeitaja hapa. Basi anatufundisha kwamba pamoja na neema tuliyo nayo na baraka tulizo nazo za kuwa na majumba mazuri na vitu vizuri, tunaweza pia kuacha kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili kwa wengine katika maeneo mbalimbali. Kama yeye aliweza kutoka Uingereza hata kuja Unguja kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwenda Manda, kwenda Liuli kwa ajili ya Injili, sisi tufanye tutoke katika maeneo tuliyoyazoea kwenda mahali pengine ambako wengine wanatamani kuhubiriwa Injili, hawajafikiwa na Injili. Inawezekana hawatamani kwa kuwa hawajui. Basi sisi tuwapelekee sawasawa na neno la Mungu linalotaka kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunaona aliendelea kufanya mahubiri hata katika mwaka ule wa 1914 hata 18 wakati wa vita kuu ya dunia. Mimi na wewe, nyakati za taabu na nyakati ngumu itupe sababu ya kwenda kuhubiri Injili kwa wengine pia. Lakini tunaona hata alipokuwa katika namna ya ugonjwa, mtu huyu aliombewa na hata walio wapagani na hata walio wa dini nyingine. Tafsiri yake ni mtu aliyeacha alama katika utumishi wake katika watu hata wasio wa Kristo. Unaweza kuwa umeitwa katika cheo fulani ndani ya kanisa, ikupe sababu ya muhimu kabisa ya kuacha alama kwenye jamii uliyopo. Usijifungie, wahudumie walio wa Kristo na wasio wa Kristo, hata na wasio wa dini yoyote katika injili mbalimbali. Naweza kufanya hivi kwa kuhubiri katika mikutano, kwa kusimama kuwahudumia katika taabu na ziki zao. Mpendwa mtazamaji, hii ndiyo sababu hata William anatajwa na kanisa na anaadhimishwa na kanisa tarehe 11 ya Oktoba ya kila mwaka, kwa sababu ya vile ambavyo aliweza kuhudumia watu walio wa Kristo na wasio wa Kristo. William anatajwa katika kanisa la Manda, anatajwa katika kanisa kuu la Liuli, maana ndiko mwili wake ulikohifadhiwa. Mimi na wewe tuone sababu ya kutajwa kwenye kanisa ama nje ya kanisa kwa matendo yetu yaliyo mema, sio katika matendo yaliyo mabaya. Wako wengine wanaotajwa leo katika matendo mabaya. Mimi na wewe tutajwe katika matendo yaliyo mazuri. William wala hakwenda kuzikwa nchini kwao, bali alizikwa katika kanisa kuu la huko Liuli. Mimi na wewe inawezekana tunapo mahali petu pa furaha kabisa, ambako pengine tungetamani tuende huko na kubaki huko, lakini kwa kuruhusu mwili wake ulale katika maeneo ambayo si ya kwao, ni kana kwamba alikubali kubeba umasikini, kubeba taabu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Hii ndiyo historia fupi na tafsiri fupi ama tafakari fupi inayomuhusu William Johnson, kasisi na muungamaji. Mimi na wewe tusikilize na tuone sababu ya kufanyika Alama ndani ya kanisa. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano ya Dayosisi ya Dar es Salaam. Historia hii fupi unaweza kuipata katika kitabu cha kalendari maisha ya watakatifu kilichoandikwa kwa mara ya kwanza na Baba Askofu John Paul aliyepata kuwa askofu wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam South West Tanganyika tarehe 4 Mei 1966, lakini kikafanyiwa marekebisho pia na Baba Askofu wa sasa wa Dayosisi ya Masasi Dr. James Barnaba Almasi tarehe 22 Mei mwaka 2015. Asante kwa kusikiliza na kuangalia. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha historia ya kanisa kinachoruka kupitia Anglican TV. Subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.